Kero yangu na kwa niaba ya wananchi wenzangu, wakulima wenzangu, wanyonge wenzangu, ni tembo. Tembo imesababisha tumekuwa na maisha magumu. Nadhani kwa ufupi mmenielewa.
Kero ya tembo ni kubwa, na sisi sasa bahati nzuri au mbaya wilaya yetu ni hifadhi, si ndio? Asilimia karibia 80 ya wilaya ni hifadhi. Lakini sio tu hapo, tembo imekuwa changamoto nchi nzima. Huko nyuma kuna wakati kulikuwa kuna ujangili mkubwa sana wa tembo. Serikali ikajitahidi sana pamoja na nyewe wananchi kulizuia hili swala la ujangili, ambayo tumelifanya vizuri mno, tuna kila sababu ya kujipigia makofi. Lakini sasa matokeo ya kuzuia ujangili wa tembo yamekuja kuleta changamoto nyingine ambayo sasa kwa kweli tunakabiliana nayo, na sio tu Serengeti, ni maeneo mengi. Tembo wamekuwa wengi kupita maelezo. Kwa hili ndugu zangu, tunaendelea kama serikali kuchukua jitihada tofauti, na sio tu Makundusi, maeneo mengi ukipita kwenye maeneo, kwenye kata wanalalamika swala la tembo. Sasa tumeomba serikali, kuna namna ambavyo wanafanya, kuna jitihada tofauti mbalimbali zinachukuliwa, ambazo na hapa nimeona vijana wale wa VGS wapo, si ndio?
Ndio wapo.
Lakini sio tu hivyo tu, wametuelekeza namna ya kukabiliana nao na tochi, sijui na kupanda pilipili na asali. Yote hayo yanaendelea kutumika, lakini imefika mahala kwa kweli changamoto imekuwa kubwa zaidi. Sasa wizara wameahidi watatuletea ndege ambayo ile ndege itakuja iwafukuze ambao wako makundi ambayo wako karibu karibu na maeneo ya wananchi ili waweze kuingia ndani hifadhini. Kwa hiyo tunatarajia kuendelea kusukuma ili hilo jambo liweze kufanyika ili wananchi wetu waweze kuendelea kuishi kwa usalama.